Guys, saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian. So guys, kama ni mgeni, kindly subscribe and turn on the notification bell. So guys, nimekuja na good news. Kuna hawa watu wananikuja wananiambia, "Suzy, nilitoka Saudi Arabia, boss hakunipea exit, alini block, siwezi rudi huko tena na sina commission ya kulipa kwenda kazi Qatar ama kwenda Dubai ama kwenda Bahrain, vitu kama hizo." So today I'm doing this video juu niko na jobs. Okay, job ziko ready za wanawake, yani za nyumba. Bado niko na zile za ex Saudi, ex Saudi mwenye uko na exit ukitaka kurudi Saudi, niko na hizo kazi. But sahii niko na zingine za Oman for ladies only, za nyumba pekee. Sina kazi ingine, like sina kazi ya Qatar. Wenye mnaniuliza kama napeleka watu kwa kampuni, sipeleki watu kwa kampuni, napeleka kazi za nyumba Oman. Lakini ukuwe na passport, hakuna commission. Although kuna maagency wanaitisha commission, mimi sitishi commission. Sawa, kazi ya nyumba hakuna commission, lakini ukuwe na passport, ukuwe able kujilipia medical. Medical ina costingi 7500. Unajilipia tu medical peke yake and then kujisimamia fare. If unakaa mbali, unakaa Kisii, unakaa Machakos, unakaa Kitui, unakaa Murang'a, sijui unakaa wapi, ukuwe able kujilipia fare ya kukutoa place unaishi kuenda Nairobi town. Cause ofisi iko Nairobi town. Hakuna agent atakulipia fare. Like agent hakuna kitu atakusimamia. Kitu agent atakufanyia ni process na kuku connect na kazi peke yake. Vitu zingine utajisimamia. No, hakuna commission na hakuna training. Sahii nikawaletea good news zingine, nikawaambia hivi, hii wiki imepita maagent walikuwa na meeting Saudi Arabia. Hii meeting ilikuwa pia ya kutetea sisi wafanyikazi pande ingine pande, lakini the biggest side ilikuwa ni kujitetea wao, si sisi. Cause walikuwa wanakuja kujitetea venye wataleta watu wengi, like kuleta watu kazi mingi tofauti tofauti na kuongezewa miaka. Cause tunakumbuka kuna venye miaka ilikuwa imepunguzwa ikakuwa ni 21 to 35, lakini saa hii ni 21 to 45. If uko katikati ya 21 to 45 years na unataka kufanya kazi Oman, kuja DM yangu, niko na kazi. Na ukuwe na passport na ukuwe able kujilipia medical. Salary kama ni mtu ulikuwa Uarabuni tena ni 40,000 za Kenya. 40,000 Kenyan money kama wewe ulikuwa Uarabuni tena, like unaelewa Kiarabu, unajua Kiarabu, uko na experience kwa nyumba ya Mwarabu. Salary ni 40,000 za Kenya. Kwa wenye hamuna experience of Kiarabu, of kuishi na Waarabu, of kupika mafood zao, of kuongea hiyo Kiarabu ama kuishi nao, salary ni 36,000 kwa mwenye hana any experience na Waarabu. If you have any experience, ushaisafiri any of the Arabic country, salary ni 40,000. Rate ikipanda unaweza jipata uko 42,000, 43, lakini yenye ni 100% ni 40,000. Hao wengine ni 36, lakini ukuwe na passport. So if interested, nitaweka namba yangu kwa hii video, nikujie WhatsApp. Na kuna hao wenye mnanikujia mnaniambia ati Suzy, na nataka kazi lakini nitaenda Kenya next year. Kama uko Uarabuni na utaenda Kenya na next year, hakika kindly nitafute next year. Chukua tu namba yangu, kaa nayo, nitafute next year. Hiyo itakuwa poa. Kama uko Uarabuni bado hujafika Kenya na unataka kurudi, nitafute time uko Kenya. But if we already uko Kenya na unataka hii kazi, nitafute. Process itakutake less than one month. Okay, process ni one month. Wale wengine ma ex Saudi na mko na exit, uko na passport, uko na exit, yani unaweza rudi tena. Process yenu inakuanga maybe sometimes faster, ukipata boss, ukifanyiwa interview, process inakuwa faster. Age limit bado ni 21 to 45, lakini hakuna ex Gulf ako na 40, ako na 21 years. Hakuna ex Saudi ako na 21 years. So hii tuseme ni kuanzia 25, 26 huko hadi 45. Juu hakunanga ex Saudi ako na 21 years. 21 years inakwanga mtu anakuja Warabuni for the first time. Sawa, bora uko na exit. Naitwaje, salary ya Saudi, ex Saudi ina depend na venye utaongea na mwajiri wako. Wengine wanaanzia 12, 13, 14, mwisho ni 15. So venye utaongea na mwajiri wako msikizane, ndo atakulipa kulingana na venye nyumba yake iko na kulingana na venye ameona uko na experience. Hiyo itakuwa agreement between wewe na mwajiri wako.
Kitu agent atasaidia pale ni kukupea tu contract, uweke signature. Sawa, na aweke signature, si ameongea kwa kamera. Hiyo tu peke yake, lakini agreement ya salary itakuwa between wewe na mwajiri wako. Sawa, na ikienda chini sana itakuwa 12 and 100 Saudi riyal, na ikipanda juu sana 1500 Saudi riyal. Oman hizo nimesema ni mtu akuwe na passport. Whether wewe ndio unaenda mara ya kwanza Uarabuni, ukuwe na passport na ujue salary yako itaenda kukua 36,000 za Kenya. Kama uko na experience ushaifanya nchi ingine ya Uarabuni, salary ni 40,000. So if uko interested, nitaweka namba yangu hapa, mnitafute. Sawa? Yeah, thank you so much for watching and kindly share the video to anybody mwenye unadhani maybe anaweza kuwa anataka kazi.